Leo tume hiyo imekuwa katika shughuli ya kuwahoji watu 36 ili kuteua wanne watakaopendekezwa kwa Rais Uhuru Kenyatta kujaza pengo nne za makamishna katika tume hiyo.
Not because I didn't want to be part of a
Mwenyekiti katika ujaji za Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, Elizabeth Muli, kwa mara ya mwisho alianzisha mahojiano hayo yanayolenga kuwapata makamishna wanne wa tume hiyo muhimu nchini.
Welcome to your oral interview. I will request the panel members to introduce themselves to you so that you know who will ask you questions this morning.
Mkurugenzi wa utafiti katika chuo cha Kenyatta, Profesa Richard Oduor, alipata nafasi kuwasilisha wasifu wake. Oduor kwa umakinifu aliainisha nia yake kuhusisha uvumbuzi na mbinu msingi za kitafiti, swala ambalo anabobea ili kuboresha utekelezi wa tume hiyo huru.
Will you advocate for mandatory voting in Kenya?
I would, in the morning, to insist that let everybody actually go out there and vote. Then they have the right to query.
Of the population that have some uniqueness. They include women, they include people with disabilities.
Angelikuwa ofisini, Daktari Rose Mumbua alieleza jopo kuwa mikakati ya usambazaji taarifa za uchaguzi ujao ungekuwa hewani pamoja na mafunzo ya jamii kuhusu uchaguzi. Vilevile akitoa kauli ya kuhusisha uvumbuzi katika utendakazi wake.
My resignation from the Law Society of Kenya was not a bolt in the rain. It was not a hasty decision. It was a critical ethical decision that I made after great introspection.
Roslyn Adhiambo Odede alikuja jamvi la mahojiano hayo akisisitiza kuelewa nafasi aliyoiwinda ya kamishna huku akitetea sababu zake za kujiuzulu toka shirika la sheria Kenya pale maji yalipozidi unga. Madai dhidi ya ufisadi yakiibuka katika usaili huo.
I left not because I didn't want to be part of a failing institution, but out of a sense of responsibility and accountability to the members, because I feel the council has lost the legitimacy to continue to be in office.
Kulingana na sehemu 136 ya katiba, sharti afisi za makamishna zijazo vikamilifu mwaka mmoja kabla ya uchaguzi mkuu. Hivyo basi, jopo la kuwateua makamishna wa IEBC litakuwa na kibarua baada ya kipindi hiki kuwasilisha majina ya waliohitimu kwa Rais Uhuru Kenyatta ili nafasi wazi katika tume ya IEBC ziweze kujazwa. Emmanuel Kutosi, Runinga KU.
Shukran sana Emmanuel Kutosi kwa taarifa hiyo. Mpenzi mtazamaji, hebu